Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibu mpendwa, basi tunapoendelea kutafakari juu ya imani ili tuweze kuendelea kutambua namna Mwenyezi Mungu alivyo mwema kwetu, nasi tudumu kuwa na uhakika kwamba yeye ndiye anayetuongoza na kuratibisha maisha yetu. Kumbe basi tuliangalia rozari juu ya historia ya rozari. Ninapenda basi mpendwa, tuangalie kusali rozari mwezi wa 10 kila mwaka kwa namna ya pekee, kwamba tunatambua wote mwezi wa 10 unapofika kunakuwa kuna msisitizo pekee wa kusali rozari. Kila mwezi Oktoba, waamini wa Katoliki tunaalikwa kusali rozari takatifu kwa mwezi mzima. Lengo kubwa ni kumheshimu na kumshukuru Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria kwetu sisi wanadamu. Mwezi huu wa 10 ni fursa nyingine tena ya kumwendea Mama Bikira Maria na kumshirikisha furaha, shukrani, taabu, changamoto na matarajio yetu kwa njia ya rozari takatifu, ambayo hutupa nafasi ya kutafakari mafumbo ya maisha ya Yesu na Maria katika safari ya wokovu wetu kuelekea uzima wa milele. Hivyo tukiwa kwenye mwezi wa rozari, tunaona kabisa kwamba ni vema tuzidi kufundisha na kufafanua kwa nini tunasali rozari mwezi wa 10 kwa namna ya pekee. Tufahamu kwamba kila siku tunapaswa kusali rozari kama ilivyo ada, lakini kwa namna ya pekee, kwa nini mwezi wa 10? Tufahamu pia katika maisha kila mtu ana siku ambapo inakuwa ni muhimu kwake. Kwa mfano, mtu anakumbuka amezaliwa labda tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2005 au mwaka 1980, lakini sio kila siku atakuwa anafanya au anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Kwa nini sasa sifanye kila siku? Kwa sababu si kukumbuka ukuu na wema wa Mungu. Lakini utaona kabisa namna gani kwamba itakapofika ile tarehe ndio kunakuwa na namna tofauti, anaweza kaalika watu, akawatumia watu na watu wakamtumia salamu na nini. Lakini hata sisi tunapotambua mtu amezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, basi baada ya ule mwezi kupita hatuendelee tena kumtumia salamu za pongezi. Kumbe tujue katika maisha na katika historia ya mwanadamu kwamba kila kitu kina nafasi yake na wakati wake. Na hivyo hata katika historia ya wokovu wetu, ndio maana kuna matendo ya kiliturujia yanayotendeka kwa wakati fulani, baadaye sio kwamba yatendeki, yanaendelea, lakini sio kwa namna ya mguso ule wa siku husika yenyewe. Tukumbuke pia kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa kusali rozari takatifu. Kuchaguliwa kwa mwezi huu wa 10 kuna msingi wake katika historia ya kanisa. Waislamu wa Kituruki kati ya mwaka 1500 waliamua kutumia mwanya wa vuguvugu la kujitenga kwa Waprotestanti kutoka kanisa Katoliki. Tukumbuke kwamba mwaka 1516 Martin Luther padre alijitenga na kanisa Katoliki kwa sababu alizozitoa, sababu ambazo zilionyesha kabisa alikosa unyenyekevu mbele ya wakubwa wake na mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hata kama mapungufu hayo yaliyokuwepo, alishindwa kufata au kusoma hata maandiko matakatifu au kukumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 15 namna ambavyo mitume walivyotatua tatizo lile lililotokea kule Antiokia. Kwa hiyo kanisa lina utaratibu wa namna ya kutatua matatizo hata kama yapo, na hivyo sio mtu analazimisha kwamba tutatue namna gani, lakini Roho analiongoza kanisa kupitia viongozi wetu namna ya kutatua. Na ndio maana kuna mikutano mikubwa, kuna namna ya kukaa vikao maaskofu na Baba Mtakatifu na watu wengine ili kuweza kutatua katika mitaguso au mikutano mbalimbali. Lakini basi yeye kutokana na mtazamo wake aliona kwamba ni bora kujitenga na akajitenga kweli. Sasa Waislamu hao wakatumia mwanya huu wa Martin Luther katika kuweza kuharibu imani ya kanisa Katoliki. Hivyo waliamua kuvamia nchi za Ulaya ili kueneza dini yao kwa nguvu ya upanga na vita, kwa kuwalazimisha Wakristo kuwa Waislamu. Kumbe Oktoba tarehe 7 mwaka 1571, Waislamu hao wa Kituruki waliamua kuivamia Italy kwa kuanzisha vita vya baharini vilivyojulikana kama vita vya Lepanto huko Ugiriki. Baba Mtakatifu wa wakati huo alikuwa anaitwa Pius wa tano. Alijua wazi kuwa Waislamu walikuwa ni wengi kwa idadi kuliko Wakristo, na ya kuwa Waislamu walikuwa na meli nyingi za kivita kuliko Wakristo. Hata hivyo, Baba Mtakatifu aliamuru jeshi lake likisaidiwa na wanajeshi kutoka Spain kwenda baharini kupambana na Waislamu. Baba Mtakatifu aliamuru kila askari abebe rozari na kuisali wanapokuwa vitani majini. Pia aliamuru wananchi wa Italia waliobaki majumbani wafanye maandamano makubwa huku wakisali rozari kuomba msaada wa Bikira Maria ili Wakristo washinde vita. Yeye mwenyewe alisali rozari siku hiyo ya Oktoba 7, alikesha akisali. Muda si mrefu habari zilimfikia Baba Mtakatifu kuwa Wakristo wameshinda vita, na kati ya meli 242 za Waislamu zimesalia meli 12 tu, huku jumla ya Waislamu 30,000 wakiwa wameuawa, takribani 8,000 wamejeruhiwa au kutekwa. Kwa upande wa Wakristo ni watu 7,500 tu waliokuwa ama wameuawa au wamejeruhiwa au kutekwa, ambao baadaye wengi wao walifanikiwa kutoroka. Baba Mtakatifu Pius wa tano alitamka kuwa ushindi huo haujatokana na weledi wa askari wala ubora wa vifaa vya kivita, bali ni ushindi uliotokana na maombezi ya Mama Bikira Maria wa Rozari. Kutokana na ushindi huo dhidi ya Waislamu, Baba Mtakatifu Pius wa tano alianzisha rasmi sherehe ya Mama Yetu wa Ushindi mwaka 1572. Kumbe ikaitwa sherehe ya Mama Yetu wa Ushindi, na kila mwaka walikuwa wanaadhimisha adhimisho hilo kukumbuka Mama Yetu wa Ushindi. Lakini mwaka 1573 Baba Mtakatifu Gregori wa 13 aliibadilisha jina sherehe hiyo na kuipa jina ya sherehe ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu. Mwaka 1884 Baba Mtakatifu Leo wa 13 alitangaza rasmi kuwa mwezi wote wa 10 utakuwa mwezi wa kusali Rozari Takatifu, ikiwa ni kumbukumbu ya ushindi ambao Wakristo waliupata dhidi ya Waislamu katika vita vya Lepanto tarehe 7 Oktoba 1571. Lengo kubwa ni kutangaza mwezi wa 10 kuwa mwezi wa Rozari, lilikuwa ni kumheshimu na kumshukuru Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye kwa maombezi yake Wakristo walipata ushindi tarehe hiyo 7. Lakini pia kuendelea kutukumbusha sisi kupambana na uovu tunaposali rozari. Ndio maana kila unaposhika rozari jua unapambana na uovu. Unasali ili kuombea uovu uweze kushindwa na hivyo wema uweze kutawala. Kwa hiyo usisali tu rozari bila nia, bila kuweka nia inayoonyesha kwamba tunapambana na mwovu shetani, tunapambana na wale wote wanaolipinga kanisa na wanaopinga imani. Na ndio maana utakumbuka pia kila tarehe 7 mwezi wa 10 ni kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari. Hiyo ndiyo sehemu ambayo basi tunaweza tukajifunza kwamba kwa nini mwezi wa 10 kuna msisitizo wa kusali rozari kwa namna ya pekee. Ni kwa sababu hiyo ya vita vilivyotokea na ushindi tulioupata. Na hivyo kwa kumalizia, tufahamu kuwa mpendwa, kwamba kusali rozari kuna faida nyingi. Moja, rozari inatuwezesha kuwa na ufahamu kamili kuhusu Yesu siku kwa siku. Rozari inatusaidia tuweze kuona hali yetu dhaifu na hali yetu ya dhambi, na hivyo kuweza kupata nafasi pia ya kutubu, kujuta na hata kuungama, na hivyo kutakasa roho zetu.
Rozari inatupatia ushindi dhidi ya adui zetu kwa sababu tunasali na kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria kupambana na muovu Shetani. Lakini pia rozari inatuwezesha kuishi maisha ya fadhila, kujitahidi kuishi matendo mema. Rozari inawasha ndani yetu moto wa mapendo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa tunatafakari ule ukuu wa wokovu wetu. Rozari pia inatutajirisha kwa neema na mastahili. Rozari inatuwezesha kupata yale tunayohitaji kutoka kwa Mungu. Rozari inawezesha kufunguliwa kwa roho zilizoko toharani. Ndio maana tunasali kwamba roho pia ziweze kufunguliwa, kwamba damu ya Kristo iziokoe roho zote zinazoteseka toharani, izijalie nuru ya uzima wa milele. Rozari pia inatutia nguvu tuwapo katika madhaifu na changamoto za kimwili na kiroho. Lakini pia rozari ni dawa kwa wale ambao wana shida ya usingizi. Kuna watu wanapopata shida ya usingizi, unaona kabisa wanahangaika kutumia madawa na nini, au hasa wanapata shida ya usingizi wanapokuwa labda wanalala ile usiku. Lakini nikufundishe tu mpendo kwamba ukiona unalala usiku, unahangaika pale kitandani, hauna usingizi unakusumbua, chukua rozari, anza kusali. Utaona Mama Maria anakubembeleza kama vile anavyombembeleza mtoto mchanga, kama vile mama anavyombembeleza mtoto alale. Yaani utashangaa tu kwamba umesinzia na hautajua ulifikia fungu la ngapi katika kusali rozari. Kumbe ni dawa ya usingizi pia rozari hii takatifu. Kwa hakika rozari ni sala yenye nguvu. Ukijiwekea mazoea ya kuisali utaona uzuri wa rozari na kamwe hutaiacha. Zamani niliona kusali rozari ni mzigo, ni kupoteza muda na kama kero tupu. Lakini kila siku nilipoendelea kusali na kukua katika maisha ya Ukristo na mpaka nimekuwa padri, ninaonja ule uzuri wa nguvu ya sala ya rozari. Na utambue muda wa kusali rozari ni muda ule wa alfajiri. Lakini unaweza kusali muda ambao unaona ni mzuri kwako na una nafasi ya kutulia na bila kusinzia na bila kupoteza muda. Kwa hiyo tafuta muda ambao unaweza kuwa umetulia na utasali vizuri rozari, na hivyo utaweza kupata neema na baraka nyingi. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, e Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Asante na Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.